Hata ukawa na nguvu gani chini ya jua,
However powerful you are under the sun, but you have sinned,
lakini una dhambi, shetani hakuogopi, maana wewe huyo ni bwana wako.
the devil does not fear you because that is your Lord.
Wataka hutaki, bwana wako ni shetani, si Bwana Yesu.
Whether you like it or not. Your Lord is the devil, not the Lord Jesus.
Rafiki yako ni shetani, si Yesu.
Your friend is the devil, not Jesus.
Mtu wa uchungu, wa dharau, asiyependa mwingine, asiyefurahia wema wa mwingine, wa manunguniko, basi rafiki yako ni shetani.
One of bitterness, one of despise, one who does not love another, one who does not wish others good, one of murmuring. So your friend is the devil, because that is sin.
Maana hizo ni dhambi hizo, kando na zinaa na ulevi ni dhambi huo.
Besides adultery and drunkenness, that is sin.
Maana Yesu ni pendo.
Because Jesus is love.
Hakuna siku alikuwa na uchungu na mwingine.
There is no day he was bitter against others.
Alihesabu watu bora hata waliomtukana.
He esteemed people better. Even those who reviled him.
Oh, wewe unatoa pepo kwa nguvu za mashetani.
You cast out demons by the power of the devil.
Kesho wameleta mtu wao, haya tuponyee huyu sasa.
The following day they bring their person that healed for us this sick.
Yesu hana kisasi na mtu, hakuwa na kisasi.
Jesus had no vengeance against another.
Oh, huyu apone.
So you want this person to be healed?
Haya, simama kwa jina la Yesu.
Now rise in the name of Jesus.
Anasimama huyu.
And he rises.
Wengine wanaamini, wengine wanakasirika.
Some believe, others do not.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ah, si mmekuja apone, eh?
You've come for him to be healed, yes.
Lakini tangu lini
But since when?
wewe kuponya watu?
That you were able to heal people.
Na wewe ni mwana wa seremala.
And you are a son of a carpenter.
Tunayemjua nguvu hizi ulizipata wapi?
We know the carpenter. Where did you get the power?
Unatoa shetani kwa nguvu za mashetani wewe.
You cast out demons by the power of the devil.
Tangu lini ufalme kufitinika?
Since when?
Shetani atolewe na shetani.
The devil to be cast away by the devil.
Ufalme ujipinge wenyewe kivipi?
The kingdom to contradict itself. How?
Na wanaangalia wanasema na ni kweli.
And they look at each other and say it's true.
Kama mimi natoa mashetani kwa nguvu za mashetani,
If I'm casting out demons by the power of the devil,
sasa ufalme wa shetani umefitinika tangu lini?
now the kingdom of the devil has gone against itself.
Angalieni ninyi wenyewe.
Now look at it upon yourself.
Wanaangaliana wanashindwa kweli na kweli.
They look at each other and they are defeated.
Hiyo haiwezekani.
That is impossible.
Mtu aliye upande wa kali tena aipinge kivipi?
One who is on the side of the government, now to be on the side of the opposition.
Si rahisi.
How? It is not easy.
Huwa kule moyoni
Usually in the heart,
amejitoa.
he has come out.
Amen. Si chama hicho.
Hallelujah. He is not of that party.
Lakini chama chako alafu ukipinge usimame jukwani useme hii ni uongo, ni uongo.
But you oppose your own party, you say that those are lies.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa Mungu ni hivyo hivyo hivyo.
The same applies to God.
Ukiona mtu yuko humu kanisani huyu, tena afanyayo ni kinyume, huyu ndiye mpinzani, huyu ni mpinzani wa Mungu.
When you see one in church, and whatever he does is opposite, now this is the opposer. He's the opposer of God.
Ushinde kwa mafundisho, zinaa ni dhambi, mpango yako.
You come for teachings and you're told that adultery is sin, and you come out and do the same.
Utoke hapo ukafanye hayo, mpingaji wa Mungu.
You are an opposer of God.
Kisha shida zikija unasema wandugu niombeni, wandugu wake na nani?
And when problems come, you say that, brethren, pray for me.
Kwani wewe ni ndugu?
Are you a brother?
Ndio utaona tunaomba hakufanyiki kitu.
That's why you'll find that we pray and nothing happens.
Uzima wako paka gharama ndio uje.
For you to get life, you have to bear cost.
Oh, niombeni mimi uombewe nani?
Pray. Pray for me. Who to pray for you?
Tutaomba yeye Mungu okoa ndugu huyo, dada huyo.
We pray that God save this sister or brother.
Lakini Mungu anasema huyu ni mpinzani wangu huyu.
But he says, this is my opposer.
Amejaa uchungu, amejaa vita, amejaa manunguniko, hana upendo na mume na mkewe.
He's full of bitterness. He's full of war. He's full of murmuring. He has no love to his wife or husband.
Ni mpinzani wangu huyo.
This is my opposer.
Ombeni, lakini huyo ni mpinzani huyo.
Pray, but this is an opponent.
Sitashangaa na ndugu yule
You'll be surprised by that brother.
anafanana na ndugu mzuri, kumbe ana maneno fiche kule ndani.
He appears to be a good brother, so he has some hidden agendas inside.
Ni mpinzani wa Mungu,
He's an opponent of God.
si rafiki wa Kristo Yesu.
He's not a friend of Christ Jesus.
Ndio mwaka huu kila mmoja awe na bidii kuwa rafiki wa Kristo Yesu, kwa kuamrika kutenda yapasayo.
So this year, everyone should have the diligence to be the friend of Christ Jesus by believing and doing what is right.
Uko kona gani?
In whichever corner you are, in whichever sea you are, you are on a flight, you be it in South Africa, or you are in Dubai, you are in America,
Uko bahari gani? Uko juu ya ndege wapi? Uko South Africa? Uko Dubai? Uko Amerika? Uko Shelisheli?
you are in Seychelles.
Upepo huu umejaa Mungu kila mahali.
This wind is all over.
Fanya bidii uwe rafiki wa Kristo Yesu,
Do the diligence to be a friend of Jesus Christ
wa kutenda anayokuamuru popote pale ulipo.
by doing whatsoever he commands you wherever you may be.
Na uombapo, kwa vile umekuwa rafiki yeye Mwokozi, atafanya, atakutimizia haja zako, atakuokoa, atakuokoa.
And whenever you pray, because you become a friend of him, Jesus, he will do and grant you your heart desires.
Rimba haokoi mtu.
Rimba does not save one.
Yesu ndiye aokoaye.
It is Jesus who saves.
Mimi siokoi mtu.
I am not able to save.